Kwa hiyo mimi nimechagua hilo kwamba Mungu anawataja huko mbinguni. Mada niliyopewa kuizungumzia ni ile ibara alizoziteua Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kuwa ndio kauli mbiu yake na yetu, kwamba jitambue, badilika, acha mazoea. Mimi nilipopewa kuja kuwasilisha mada hiyo hapa, nikasema mimi kiongozi wa dini siwezi kuwasilisha mada kupitia kichwa changu tu, hapana, lazima niwe na nukuu kutoka katika Qur'ani au sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam au kutokana na ijma'i au qiyasi. Lakini bahati nzuri katika maneno matatu yote nimeyapata kutoka katika Qur'ani tukufu, na sina haja ya kuhangaika kwenda kwingine. Mungu amesema katika Qur'ani kuhusu kujitambua, wa fi anfusikum afala tubsirun, nyie wenyewe nafsi hamjitazami wenyewe nafsi, maana mtu ujitazame, ujitambue wewe ni nani. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kwa hiyo ukurasa mzima huo mimi nimeandika aya hiyo, tusijaandika kitu kingine. Na kadhalika kuhusu kubadilika, Mufti ametuambia badilika, baada ya kujitambua badilika. Pia kubadilika, nimeikuta aya inayosema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi hali walio nayo watu mpaka wenyewe wabadilike. Qur'ani imesema Mungu atakuacheni mlivyo, mkitaka kubadilika basi badilikeni na yeye atakusaidieni kubadilika huko. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hiyo ndiyo aya ya kubadilika. Lakini aya na pia sikuandika neno lingine baada ya kunukuu aya hiyo. Lakini kuna aya insemayo katika surati al-Baqara, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Aya mbili hizi maana yake zinawakemea waliojibweteka wakashikilia mazoea, hawataki kubadilika. Kwa hiyo Mungu anatutaka tuachane na kuishi na mazoea na kimazoea, tubadilike ili twendane na hali halisi inayohitajika katika wakati huu. Hizi ndio aya ambazo mimi nimezikusanya, nimezinukuu, na ambazo ingalikuwa tunao muda basi ningaliogelea kwenye aya hizi kwa namna nilivyozifahamu. Lakini nizungumze kwa ujumla. Mwenyezi Mungu katika aya ya 60 katika Surat Al-Anfal, aya ya 60 katika Surat Al-Anfal inayoanza yasalunaka anil anfali qulil anfalu lillahi war rasul. Mungu anasema wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum.
Hizi aya sikuzinukuu kuzileta kwenye notebook yangu, bali nimeziacha ziko kichwani, licha ya kuwa na zile nyingine ziko kichwani, kwa sababu nilitaka nianze kusoma muhtasari kabla ya habari yote. Sasa baada ya kuwa mmeusikia muhtasari huo wa habari, sikilizeni habari yenyewe kwamba Mungu ametuambia sisi Waislamu, wa a'iddu lahum mastata'tum, jiandaeni kwa kadri muwezavyo, min quwwatin, kwa kujiandaa kuwa na nguvu, wa min ribatil khayl, na katika kuwafunga farasi. Kwa wakati huo vita inapiganwa na kutumia farasi, sio vifaru kama sasa. Na tija ya maandalizi ya aina hiyo, wapi tufikie? Mungu anataka turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, mpate kumtisha adui wa Mwenyezi Mungu na adui wenu. Muhadhara wangu ni kwa ajili ya kubainisha ni nani adui wa Mungu na ni nani adui wetu sisi Waislamu. Wengine tumezoea tukiambiwa adui wa Mungu na mwadui wa Waislamu manake ni kafir. Tuachane kuitafsiri Qur'ani kwa mazoea. Mufti ametukataza tusing'ang'anie kwenye mazoea. Qur'ani haiko kwa ajili ya muda fulani. Qur'ani kwa ajili ya muda wote na mahala popote na zama zote. Hivi sasa hivi huwezi ukaitabiki aya hii ukatafuta farasi ukawafunga hapo, unajiandaa na vita huku ukiwa na mapanga, wakati wenzio kama unavyoona vile mambo yanavyojiri kule Urusi na Ukraine, pale pana upanga pale, pana habari nyingine, pana drone ambazo amezibuni Muisraeli, lakini kashindwa kuzizalisha kwa wingi, akenda kwa Mjerumani akachukua mradi ule akazalisha yeye. Lakini Wairani wakaiba teknolojia ile, wanazalisha Wairani, nazo zinasumbua hapo Mashariki ya Kati, ni drone. Sasa wewe ukizungumzia wakati huu wa drone, wewe unazungumzia upanga, umebweteka na mazoea na unaifasiri Qur'ani kwa mazoea, itakuwa haikusaidii Qur'ani, wakati Qur'ani hii inabidi ikusaidie kila wakati. Adui yetu, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, mpate kumtisha adui wa Mwenyezi Mungu na adui wenu. Adui wetu sisi ni vitu vitatu ambavyo hata baba wa taifa alivitaja. Adui ni njaa, adui umasikini, adui umaradhi, adui ujinga. Baba wa taifa alituambia hivyo bila ya kujua. Wakati ule baba wa taifa ananukuu aya za Qur'ani, yeye alizungumza kama mwanasiasa aliyebobea, lakini kwa uhakika alikuwa anatafsiri Qur'ani, isipokuwa sisi wenyewe wenye Qur'ani tulikuwa tumebweteka kwenye mazoea. Hapana, tutoke katika mazoea, tubadilike hata namna ya kufahamu Qur'ani, sio kusoma. Kusoma tusome kwa herufi zake zile zile, lakini namna ya kufahamu ibadilike. Na hilo Qur'ani imeliachia watu waweze kubadilika, wafahamu fahamu inayowafaa kujiendeleza na kuishi katika wakati ambao wao wapo. Usije ukafahamu Qur'ani katika maisha ya masahaba unataka uifanye hivi, maana yake maisha ya masahaba maskini kama tunavyoyasoma yale, alafu maisha yetu haya hivi. Ningechukua punda natoka naye Tandika mpaka hapa Mkuranga kwa Juma Abedi nani, lakini nimechukua gari nimekuja nayo hapa. Ningechukua farasi nikatoka naye Tandika, kwanza kule ninamweka wapi? Alafu nikifika hapa napendezaje pendezaje? Haiji, lazima uje na gari wakati huu.
Wakati huu uje na gari, na hizi gari hizi ziwe zinabadilika. Baada ya kuwa unanoa, siku nyingine uona Vogue, na unakwenda mbele tu, usikae pale pale, ule na Vogue. Kwa hiyo adui wa Mwenyezi Mungu na adui wetu ni ujinga, umasikini, maradhi. Waislamu tunachotakiwa tujiandae kumpiga vita adui ujinga kwa pande zote mbili, ikiwa kwa upande wa dini au kwa upande wa dunia. Na mimi ninakataza kusema kwa upande wa akhera. Akhera haituhusu. Akhera inamhusu mwenyewe Mwenyezi Mungu na mambo yake kule siku ya akhera. Sie ndio watuhumiwa wa akhera, imma fil jannati au fi sa'ir. Sisi ni watuhumiwa wa akhera, imma fil janna au fi sa'ir. Sisi tunachotakiwa tuijue dunia, tuijue dini. Na cha kwanza lazima uijue dunia, kwa sababu ukiijua dunia ndipo utajua kuifanya dini yako uifanyie wapi, uko wapi, unafanya nini. Kwa hiyo lazima tujielimishe pande zote mbili, elimu ya dunia na elimu ya dini. Na narudia tena, sio elimu ya akhira. Elimu ya akhira imeandikwa kwenye Qur'ani, lakini sio ya kushughulika nayo wakati elimu ya dunia. Hiyo dini mahala pake pa kutekelezea ni duniani, ndo mahala pake kule. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna, hakuna kusema bala, hakuna kusema wewe unashughulika nao utapaweza hapo, illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Wewe kusema pale usubutu, alafu mnada ushatoka, limanil mulku lyauma, ufalme leo ni wa nani? Hakuna wa kujibu, anajibu mwenyewe aliyeuliza, lillahi alwahidi alqahhar. Sasa mahala hapo unashughulika napo wewe, hapo kupajua tu ni taarifa tu, lakini cha kufanya sisi ni hapa duniani, kipindi cha uhai wetu lazima tujielimishe. Tuna tatizo sisi Waislamu la kujielimisha. Mwingine unamuuliza, kwa mfano hata shekhe wa kata unamuuliza mazingira ya kata yake, yale yanayohusu dini yake, wallahi una zero. Wengine nimekaa nao zero. Mimi natembea Tanzania nzima yote hii, hakuna mkoa nisiofika, ukiacha ule mkoa wa Ruvuma, ule sijui una nini, mimi sifiki, kwa sababu kile ikipangwa safari ya kwenda kule inaakhirika. Lakini mikoa yote nimefika, na wilaya nyingi katika mikoa ya Tanzania nimefika. Sasa unakutana na mtu shekhe wa wilaya, lakini mazingira ya wilaya yake, lakini mazingira yanayohusu dini kwa yeye pia hayo ni tatizo. Kwa sababu nimemuuliza mmoja, gazeti la Uhuru linamilikiwa na nani? Shekhe huyo wa wilaya namuuliza, na niko katika interview na yeye ili baadaye agombee kuwa shekhe wa wilaya. Namuuliza gazeti la Uhuru ni milki ya nani? Akaniambia ni milki ya serikali. Sasa huyo ndo anataka kuwa shekhe wa wilaya, shekhe wa wilaya. Jamani, kama huyo anatufaa huyo? Gazeti la Uhuru ni milki ya serikali. Halafu nikaenda mbele nikamuuliza kuna gazeti ya Daily News la nani? Akaniambia mwenyewe sijui nani vile sijui. Daily News. Sasa huyu maana yake hata ile general knowledge hana, ile thakafa amma hana. Huyo ndio shekhe wetu, anakuwa ni shekhe wa wapi? Wa wilaya, katika hizo sehemu ambazo mimi nimetembea. Ile general knowledge hana. Unamuuliza, unaijua Channel 10? Naijua, TV sinayo. Haya, hii Channel 10 mwenyewe nani? Na unapata kukaa kusikiliza taarifa ya habari. Hivi taarifa ya habari yake inaanzia saa ngapi?
Saa 2. Jamani, taarifa ya habari ya Channel 10 saa 2 ni saa 1, lakini hana hilo, akaamua tu kunambia. Huyo ndio baadhi, sio wote, baadhi ya viongozi wetu ambao tunawatarajia kwamba kule opposition kule waweze kukaa na kuwa na interface. Hao ndio tatizo hilo. Sasa ninahimiza kujielimisha, kujielimisha hata hii elimu ya jumla, lakini kujielimisha mambo maalumu ambayo lazima inatakiwa shekhe wa wilaya lazima uyajue, shekhe wa kata uyajue, shekhe wa mkoa uyajue, na mjumbe wa baraza la ulama uyajue. Sasa mengine sitaki kusema kwa sababu ni fedheha na kashfa. Kwa hiyo Sheikh Hamisi, shekhe wa mkoa, ametaja, amenikumbusha zama za Gaddafi, na kwa sababu ya Gaddafi mimi nimetembea dunia nzima hii. Unaona hivyo? Lakini kuna wenzetu tuliokuwa tunatembea nao kutoka Afrika Magharibi. Kila mmoja unapewa chumba na hoteli unayopewa ni nyota 5. Nyota 5. Tatizo linalotokea, kile chumba alichopewa huyo shehe, baada ya muda inakuwa chumba hakitamaniki kutokana na harufu inayotoka kule bafuni, kwa sababu ameshindwa kutumia button za kuflashi vyoo. Naambieni hizo huyo. Lakini Gaddafi ya watu alikuwa anawajua, taarifa alipata, akasema tusiwaache, tuwafundishe ili nani hii. Na kwa kuwa mengine yalikuwa yanatokea pale pale Tripoli katika hoteli zake, hoteli za ile taasisi ya dini ambazo ni nyota 5, akasema safisheni, wachukueni, waelekezeni namna ya kutumia vyoo. Hoja ya Gaddafi anasema, mimi je, nikipewa ndege kuendesha, mimi Colonel Gaddafi nikipewa ndege kuendesha ndaweza? Si mpaka nifundishwe? Kwa hiyo na hao wafundisheni namna ya kutumia hivyo vyumba. Mkifika waambieni bwana, hii hapa hivi, hapa hivi, hii hapa. Mnawategemea tu kwamba watajua? Hapana, lazima wafundishe. Lakini hata hivyo inatia aibu mtu mpaka shekhe unawakilisha mji wako unaowakilisha, halafu zebata ni vyoo tu, hata kuflashi hivi habari zako ihamie kwingine, wewe unashindwa. Huko ndio ubaya wa kutojielimisha, kujielimisha. Kwa hiyo lazima tuwe na elimu, tumpige vita adui ujinga. Lakini kitu kingine, maradhi. Maradhi lazima. Lakini kitu kingine, umaskini. Lazima tuwe na nguvu za uchumi, tuwe wachumi. Masala ya shekhe wa kata au shekhe wa nani, wewe kuwa umekaa hapa Mkuranga huna ardhi hata eka moja mbili ukalima mihogo, kwa maana huna kabisa kabisa, wewe unategemea tu hayo unayoyategemea, hata ikiwa ubua. Lakini ubua wakati mwingine ni kubahatisha, si mpaka watu waumwe. Kama hawakuumwa itakuwaje wewe? Lazima uwe shekhe mwenye kitu kidogo. Na hapa jamani, inanibidi niwe muwazi. Mimi ndo kaida yangu kabisa kabisa, muwazi tu, kwamba umaskini ukiwa umekuelemeeni, hamna kitu chochote, mtashindwa hata kuchagua diwani anayefaa kuwa diwani kwa sababu ya umaskini. Na hatimaye pia mtashindwa kuchagua hata mbunge anayefaa kuwa mbunge kwa sababu ya umaskini uliokutopeeni. Lakini ikiwa umeimarika kiuchumi, sukari ndogo ndogo unazimudu na majani yake ya chai, huwezi ukanunuliwa na kiongozi anayetaka madaraka kupitia pesa zake, halafu matokeo yake Akisha kukupa pesa, hilo eneo ataliongoza kwa namna anavyotaka yeye, sio unavyotaka wewe. Na sisi tunatakiwa tuchague viongozi hawa wa uwakilishi hawa, madiwani pamoja na wabunge, tuwawakilishe ili watuongoze tunavyotaka sisi. Sijui mnanielewa? Watuongoze tunavyotaka sisi, sio wanavyotaka wao. Ikiwa umekubali kupokea rushwa, hongo na hivyo na sukari, na kumgeuza mbunge ni ATM ile, maana yake mbunge na mwakilishi wake atakuongoza anavyotaka wao. Kama utamuuliza maendeleo, atakwambia maendeleo si nishakupa sasa nini? Inakuwa imekwisha. Kwa hiyo lazima tuwe na uelewa huo. Kwa maana hiyo hata nguvu za kisiasa huwa zinapatikana kwa elimu, elimu ya kujua kwamba hapa tunafanya nini na tunavyotakiwa hasa nini kifanyike. Wengine wanatamani hivi, wengine wapo wanatamani sasa hivi wabadilishe mbunge, wapo wanatamani wabadilishe mbunge, wapo, yani wapo wanatamani wabadilishe mbunge kwa sababu ya tatizo hilo hilo la kuelimika. Lakini mimi nikwambieni, nyinyi mmesoma Qur'ani, wengi wenu mkiwa mashekhe mmesoma Qur'ani. Mungu alipotaja sifa ya mume na mke wanaooana, waliooana, sikasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Hawa wanawake ni nguo zenu nyinyi wanamume za kukustirini, na nyinyi wanamume ni nguo zao hawa wanawake za kuwastiri. Mungu amesema hivyo ndani ya Qur'ani, hunna libasun lakum wa antum. Sasa niambieni, nguo ushaipata mpya na unayo, huwa inachafuka haichafuki? Hivi ikichafuka kinachofuatilia ni kuitupa au kuisafisha ili uvae tena? Ikichafuka kinachofuatia ni kuisafisha ili uvae tena. Ukiwa na gari, mimi nimetembea na gari mpaka hapa, nikirudi Dar es Salaam, alafu gari ile nichukue nibadilishe mipira, alafu kesho kutwa nakwenda Mkenda, nikirudi nabadilisha mipira. Hivi nakuwa na akili sawa sawa? Kila siku unabadilisha mipira, kabla mpira haujawa hata na kipara, wewe unabadilisha. Na mbunge hivyo hivyo, mnataka kubadilisha mbunge kabla hajachafuka. Huh? Matokeo yake utanunua mbunge anayetokana na made in, ile made in yake isiyojulikana ile, wakati huyu ushamjua na unamuona harakati zake za kiuchumi katika wilaya yenu, viwanda vimejazana. Mwingine utamsikia anasema bwana, toka alivyoshika hajaja kututembelea kwetu. Na hiyo hajaja kututembelea kwetu, je, una maendeleo gani umeyafanya na yeye aje kuweka jiwe la msingi? Kuna watu wanalalamikia hivyo, DC hajaja kwetu. Ndio DC aje kufanya nini? Atakuja kutokana na sera zake kama kiongozi wa serikali, lakini huyu pia anatakiwa aje kwa sera zako. Umefanya jambo, DC njoo tumalizie, njoo tuone, na kadhalika mbunge njoo utuone. Hiyo ndo maana ya kutembelea kiongozi wa serikali. Hata mimi wengine wananiambia Sheikh Jongo hujaja. Sasa mimi nije kufanya nini? Umefanya nini? Sisi tumetoka tumesema kwamba kila wilaya kuwe na zahanati. Mshaanza zahanati, mshaanza kutafuta matofali. Ili mimi nije kuona haya matofali, alafu nifikirie namna gani nitafuta mfadhili labda waku matika matika. Mimi nikuja tu. Kama kuposa mimi nitakuja kwa kuposa kivyangu, lakini si kama kazi siwezi kuja. Kivyangu naweza nikaja.
Kikazi siwezi kuja. Lazima uwe na jambo ambalo wewe mwenyeji wangu unayenita huko, nini nafanya, ndio nitakuja. Sasa basi, zile fikra ambazo ni potofu za kufikiria kila wakati unabadilisha mpira ingali ili hali mpya, au nguo imechakaa au imechafuka kabla haijachakaa, wewe unataka kununua mpya, si utafilisika? Ni bora ikiwa umetokea uchafu, unafua, unaanika, unanyosha kwa pasi, unavaa tena. Hata ukikaa kwenye kioo kujitizama tena unaona kizubai changu hichi kimenipendeza. Lakini pia ikiwa madoa yamekuwa mengi hayatoki, si huwa tunapeleka dry cleaner? Jamani, wengine hao tuleteni, sie tunajua ndio dry cleaner yao, tunajua namna gani tuwafue ili warudi kwenu wakufaeni tena, kwa sababu Qur'ani imesema falau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum. Nyinyi Waislamu, hii nasoma aya zenu za Qur'ani, falau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Lau kama jambo hilo wangelilirudisha kwa mtume au kwa viongozi wao wa dini, hao viongozi wa dini wangalilijua wao. Kwa misingi hiyo, midhali katika maisha yetu Tanzania tuko dini mbalimbali mbali. Dini mbalimbali. Nyinyi Waislamu mkiona mbunge wenu sivyo ndivyo, msikupuke tu kwamba hatumtaki. Hapana, rudini kwa viongozi wenu kwanza, kwa sababu viongozi wa dini wanao upeo wa jicho la kujua kwamba mbunge anayefaa yuko wapi na asiyofaa yuko wapi. Ukikurupuka baadaye unamjutia yule yule kwamba bwana hapa bwana afadhali angekuwa yule. Unajuta, najuta, kujuta si mjukuu. Watu wengi wanajuta, lakini kwa sababu walikuwa hawakukaa vizuri. Sasa mimi niliahidi kwamba nisipoteze muda sana kwa sababu muda umeshakwenda, lakini hapa ameingia nadhani ni kuwa ndio DC wetu, kwa sababu naonaga kwenye, mimi natazama sana Channel 10. Saa moja lazima niko kwenye Channel 10 na naijua inamilikiwa na CCM ile. Sasa naona sura ile ninayoionaga ndio yeye, au sio bwana? Sasa kama ndio yeye basi naenda mkaribisha